Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Shukuru sana Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii nzuri, ibada ambayo Yesu yuko hapa, ibada ambayo mfalme wake ni Yesu mwenyewe. Na tunapokuwa kwenye ibada ya namna hii, kwa kuwa tunajua tuko na Mungu aliyetukuka mno, tunakuwa wanyenyekevu sana, tukimwaza Mungu zaidi ya vile tunavyowaza kwamba na yale mengine ambayo kwetu yameshindikana kwake yatawezekana. Na huko kwenye ibada ya aina hiyo, hii ni ibada kuu ya matendo makuu ya Mungu, na Mungu anaenda kutenda matendo makuu ambayo hujawahi kuyaona katika maisha yako. Niwaombe radhi waimbaji wale walioomba nafasi, kwa sababu muda wetu si rafiki. Kwa hiyo niwaombe radhi, mtapewa nafasi siku nyingine. Naomba saa hizi twende na neno la Mungu, na tunaenda kwenye maombezi baada ya neno la Mungu, na ninaamini Mungu atakubariki sana. Nina ujumbe unaosema usimpe adui nafasi. Usimpe adui nafasi. Na nimependa kulirudia somo hili ambalo nimehubiri pale redioni kwa sababu ya umuhimu wake. Kwa nini matatizo huwa hayaishi? Ni kwa sababu shetani anapata nafasi. Shetani pale anapopata nafasi, anapata namna ya kuingia. Lakini kiukweli tuna uwezo wa kumnyima shetani nafasi asiingie katika mambo yetu, kwenye biashara zetu, kwenye afya zetu, kwenye familia zetu. Tunamnyima nafasi. Na siku zote kuna njia ambazo shetani anazitumia. Lakini niongee kwa namna hii. Namna ya kwanza ni kwa nini tunajilinda, ni kitu nitaongelea. Kwa nini tunajilinda. Ya pili, njia nne anazotumia adui. Lakini ya tatu, namna ya kujilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku za Sabato. Mstari wa 15. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kunywesha?
Asante kwa kupitia neno hili, ili watu wako wajilinde dhidi ya adui na adui asipewe nafasi. Bwana, tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Usimpe adui nafasi. Kwa maana nyingine nakuambia jilinde. Na wakati mwingine watu wanaweza wakasema mimi Mungu atanilinda, mimi sijali kwa sababu Mungu yupo. Ukikaa bila kujilinda na Mungu ataacha kukulinda. Ndio sababu wakati wote unapokuwa unajenga unaacha mlango ili uingie, lakini ukishaingia usiku unafunga mlango ili uwe salama. Huko tunasema kwamba Mungu hayupo au tunasemaje? Mbona usiku tunapolala tunafunga milango wakati Mungu yupo na yeye ana uwezo wa kutulinda? Kwa nini tunafunga milango? Atokea jamaa yetu aliibiwa na amejenga nyumba nzuri, madirisha ya grili, ng'ombe wako nje kwenye boma la minyaa. Wamefika waizi wakakata minyaa, wakatoa ng'ombe, tena madume yaliyoiva kweli. Asubuhi watu wamefika, wakamwambia vipi? Akasema jamani, nimeibiwa, wamekata mnyaa. Wajanja wakaenda wakazungukia boma, wakaicheki. Walipoicheki wamekuja wanacheka, wakasema fulani, hivi kweli wewe mjinga unajifungia ndani, madirisha ya grili, milango ya grili, ng'ombe wako kwenye minyaa. Kikao kakaa hapo, hakuna aliyeenda, kaambiwa katafute mwenyewe, umeuza ng'ombe zako kwa sababu umezifungia nje. Kila mmoja akaenda nyumbani kwake, hawakumsaidia. Kwa nini? Hakujilinda, hakulinda mali zake. Mungu anataka tusimpe adui nafasi.
Kwa maana nyingine anatuambia ya kwamba tukae kinyume na shetani asipate nafasi. Huyu mama tuliyemsoma aliyepindamana miaka 18, huyu mama siku moja alikuwa mtu mzuri tu katika maisha yake, akiwa anafanya shughuli zake za kawaida za maendeleo na akishirikiana na mama wenzake katika shughuli za maendeleo, akiendeleza familia yake. Lakini siku moja akavamiwa na pepo la udhaifu. Pepo la udhaifu. Sasa alipovamiwa na pepo la udhaifu, nini kimetokea? Yule mama aliyekuwa anachapa kazi, mume wake anamsaidia kazi, anafanya, anawatunza watoto wake, akaanza kupindamana. Na alipoanza kupindamana, historia ya maisha yake ya miaka 18 ikabadilika kuwa yule mama aliyepindamana kageuzwa. Sikiliza nikwambie, ni muhimu kujilinda na ni muhimu usimpe shetani nafasi. Pambana na shetani, maana wewe sio jengo. Jengo likipasuka unaweza ukakunja vyuma au nondo alafu ukafanyia marekebisho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni zaidi ya jengo, wewe ni zaidi ya ukuta wa nyumba. Ni vizuri kujilinda, huyu adui anayevamia maisha yako asipate nafasi. Watu wengi wamejiuza kwa shetani, tena wanajiuza kwa vitu vidogo vidogo. Mimi katibu wangu wa kanisa lile la kule nyumbani lililolianza, alikuwa kijana mzuri mwenye karama za Roho Mtakatifu, ana nguvu za Mungu, akiimbisha Roho anashuka ghafla, akihubiri Roho anashuka ghafla. Alikuwa na karama na alizaliwa katika huduma yake, lakini ikafika mahali akaanza kujichanganya, akaanza kujichanganya. Baadaye anaofuata wasichana na yeye sasa ana mke, akaanza kujichanganya. Siku nyingine nikamwambia, ndugu yangu, unachofanya sio nzuri. Maana yeye akifanya dhambi huwa anakuja anasema, mchungaji, nimeanguka bana, nimeteleza. Umetelezaje? Nimeteleza namna hii namna hii, naeleza. Tunamtenga, tunamtubisha kwenye uongozi, tukamvua, tukamtenga, tumeendelea. Ameendelea, ameendelea, maliza. Baada ya muda karudia tabia ile. Nikamwambia unachofanya sio vizuri. Iko siku hata kama ukitaka kurudi hutaweza tena. Hutaweza. Kwa sababu adui ni mjanja. Akikukamata anakukamata, anabadilisha historia ya maisha yako. Angalia jinsi ambavyo ukimwangalia huyo mama, utambulisho wake ukawa mama aliyepindamana. Jina lake sio kwamba hana jina, lakini jina limemezwa na aina ya uvamizi aliyoupata. Akaitwa mama aliyepindamana miaka 18, na mpaka sasa hivi jina lake halifahamiki. Anafahamika kwa jina la mama yule aliyepindamana. Haleluya! Kwa hiyo si vizuri kumpa adui nafasi. Pambana na adui, na kuna namna nane za kujilinda nitakwambia, lakini ni muhimu wewe mwenyewe simama. Ni rahisi sana shetani akuletea magonjwa, lakini ni ngumu sana magonjwa kuondoka kwako. Ni rahisi sana shetani kuletea roho ya uzinzi ukawa mzinzi, ni vigumu sana roho ya uzinzi kutoka. Hii ndio sababu unawaona wasichana ambao walikuwa kanisani ni wazuri kwa imani, wanapoingia kwenye uzinzi wanaenda kuwa wauza baa, wanakuwa mabaamedi. Na akisha kuwa baamedi tayari ameharibika, hakuna namna tena, lakini alikuwa mzuri. Ni rahisi roho chafu kukuingia, ni vigumu roho chafu kukutoka. Huyu mama baada ya kupatikana tatizo akapindamana, anakumbuka jana yake, alikuwa mtu mzima, mtu mwenye afya, lakini roho wa udhaifu umemwingia, anataka atoke humo, haikuwezekana. Na jibu la roho chafu inapokuingia ni Yesu peke yake. Bila kumpata Yesu utaendelea na roho chafu na zinazaliana. Haleluya, haleluya! Ni ngumu kutoka. Ndio sababu ni muhimu wewe mwenyewe usimpe ibilisi nafasi, maana anaweza kukuingia na ni vigumu sana kutoka. Jamani, tuko pamoja? Vigumu sana kutoka. Na wakati mwingine inafika mahali, kwa sababu hiyo roho imekuingia, Vitu unavyofanya si vya kawaida. Kila mtu akiangalia anasema mbona fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, lakini yeye haoni wala hahangaiki, haoni, anaona sawa tu, maana amekamatwa. Na kwa sababu amekamatwa haoni, na kwa sababu haoni anaendelea, kwa sababu amekamatwa. Ni muhimu kujilinda dhidi ya mashambulizi ya adui. Inawezekana akakuvamia kwa namna ya uzinzi, namna ya ukahaba, namna ya kuwa mwongo. Maana kuna watu waongo duniani, akiwa analala na bakiza uongo wa siku ya kesho ataanzia wapi? Sasa hii ndio hatari. Kwa nini anafanya hivi? Amekamatwa, pepo mchafu. Adui anapoingia kwenye maisha yako, anabadilisha hatima ya maisha yako jumla. Hatima ya maisha yako jumla inabadilishwa na shetani. Ndio sababu ni muhimu usimpe nafasi. Atabadilisha hatima ya maisha yako. Na akibadilisha hatima ya maisha yako, utafikiri ndivyo hali yako ilivyokuwa, kumbe umevamiwa mpaka hatima ya maisha imebadilishwa. Na ndivyo Biblia inavyoeleza. Kwani kwa sababu hakujilinda. Unapaswa ujilinde. Unapaswa usimpe ibilisi nafasi. Sauli mfalme wa Israeli alichaguliwa na Mungu, na Mungu akawapa mfalme, lakini hakujilinda. Na kwa sababu hakujilinda, akavuka mipaka, alikufa na watoto wake walikufa kwa sababu hakujilinda. Alimpa adui nafasi. Hizi ni namna ambavyo shetani hii ni sababu kwa nini tunajilinda. Lakini nitaje namna nne ambazo shetani anafanya kazi. Njia nne anazotumia kufanya kazi. Nataka niwaombee, sitaki kuhubiri sana. Shetani hutumia njia nne ili kufanya kazi. Njia ya kwanza ni ya ushawishi. Anakuja na kushawishi, anakuonyesha mambo yale ambayo wewe unayapenda kwa macho haya. Hii ni njia ya kwanza. Shetani mara nyingi halazimishi, anakuja alafu anakushawishi, anakuambia si unaona wenzako ambao hawajaokoka wana vibanda vya pombe, wana grocery, wanapata pesa. Wengine wanauza madawa ya kulevya wanapata pesa. Wengine wameingia Freemason, wanatembea na VX. Wengine wako hivi, anakushawishi. Na anapokushawishi kuna mahali anataka akupeleke. Sio kwamba uwe na vitu, sio kwamba uishi kwa raha. Kuna mahali anakupeleka, anakushawishi. Alifika kwa Hawa. Alipofika kwa Hawa, shetani hakumlazimisha Hawa kula tunda, alimshawishi. Akamwambia hivi hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda yote ya bustanini. Hawa akaanza kumshawishi, akasema hapana. Hakusema hivyo, alisema matunda yote waweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, huo msiguse. Shetani, hivi unajua kwa nini Mungu alisema hivi? Sijui. Mtafanana na yeye. Yeye anataka watawale siku zote, awe bosi wenu. Mkitaka kuwa mabosi kama yeye, mnapaswa mle huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Unaona jinsi anavyoshawishi. Na kumbe hata mwanamke anataka utawala, bwana, anataka awe rais, anataka awe nani, awe mfalme, awe malkia. Yule mama akasema ni kweli, ni kweli. Akaenda akachuma, akaung'ata, akala, akampelekea na mume wake, lakini kwa njia ya ushawishi. Shetani ashawishi. Vitu vingi duniani haviishi, na kwa sehemu kubwa ndio namna ambavyo shetani anatumia watu wasijilinde. Hata kama unaona mwenzako anabadilisha suti, anabadilisha vitenge, wewe hujui anavipatia watu. Wengine wamejiuza mpaka wamechakaa. Kwa hiyo wewe unasema binti wako fulani siku hiyo kitenge, siku hizo sijui amesuka Kilimanjaro, siku hizo imekuja mbele, siku nyingine twende msibani, siku nyingine si unajua zile juu. Mwenzako anafanyaje? Ameacha kujilinda, amejiuza kwa shetani, ameweka roho yake kwa shetani. Usiweke roho yako kwa shetani kwa ajili ya vitu vinavyopita. Haleluya.
Wawili walikuwa naanguka anguka, nikawaambia sasa kabla hawajaanguka, nikasema leo kwa na kuzibua vibao na kupiga vibao, anguka tuone. Maana kila siku kila siku wanaangukaga siku hizi. Kwa nini? Wanajilinda. Bwana Yesu asifiwe. Kibao, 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 alafu tunakukalisha upate upepo kidogo, alafu tukuhoji. Maana uko hapa mwaka wa pili wewe unaangukaga tu. Wewe hujui nani nani mjinga. Tunajua hujilindi. Tunajua uko kwenye mazingira hatarishi. Unajihatarisha nafsi yako, unavaliwa na mapepo, watu wanavuja jasho hapa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jilinde. Mungu atakulinda pale ambapo wewe unajilinda. Ukijiacha ujilindi na Mungu anakuacha, shetani anakufagia. Na shetani yake ni mbaya, akifika hapo anakuburuza katafunika unayoipata. Nyota zinashuka, unaziona nyota kwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namna ya pili anayofanya shetani kazi hii, namna ya ushawishi, unaandika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15. Anatumia njia ya unyanyasaji. Njia ya pili anatumia njia ya unyanyasaji, na hii njia ni mbaya sana na hatari sana, kuajiri watu wabovu na waovu ili kuwanyanyasa watu. Unaposoma katika Ezra sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Ezra sura ile ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Kuna jamaa mmoja anaitwa Tobias. Hao majamaa kina Tobias na Sanbalati. Ezra amekuja na watu wake kutoka Babeli. Wakakuta mji umeharibiwa. Wakataka kujenga mji. Wakati wanataka kujenga mji, wakainuka hawa majamaa maliwali, wakainuka wakasema, jamani, msijenge, msijenge. Wakawaajiri watu waovu wa kuwasumbua, kuwanyanyasa. Kazi ikasimama kwa miaka miwili, haikuendelea, maana wamekuja watu waovu kuja kuwasumbua. Shetani waajiri watu waovu, anawaweka juu yako, unatafuta namna huwezi. Hawa wasichana wetu wanaoenda vyuo vikuu, wanao maeneo mbalimbali, wanabadilishwa kuwa wake za wahadhiri na watu gani? Kwa sababu gani? Wanataka wapate GPA nzuri, na kwa sababu hiyo kuna watu wabaya ambao shetani amewaweka pale ili kuharibu, na atasumbuliwa, na wakati mwingine wanafelishwa kabisa, kwa sababu kuna watu wabaya. Umeajiriwa, washangaa bosi anakuinukia tu pasi kwa sababu. Wakati mwingine bosi wako ni mzuri, shetani apandikiza watu pembeni wakupeleka taarifa mbaya na kusemea kwa bosi, unakaa kwa manyanyaso. Hata hapo bado unatakiwa umtumaini Bwana, hata hapo bado unatakiwa Bwana akushindie. Haleluya, haleluya. Ili kumsulubisha Mordekai kwenye mti wa mikono 50, Mordekai akang'ang'ana na Bwana. Mordekai akasimama na Bwana. Nini kilitokea? Mordekai alisulubiwa? Haikuwezekana. Alitengeneza mti mwenyewe Mordekai, akasulubiwa Mordekai mwenyewe. Hivi ndivyo itakavyotokea. Wewe simama na Yesu, usimpe adui nafasi. Huyo ni kibaraka wa shetani kabisa. Simama kinyume, pambana kwa imani. Yesu atashuka asubuhi ya siku moja. Siku zote hauishi, utakuwepo. Ulikuwepo tangu wakati wa Biblia, na katika kuwepo huko bado watu walishinda. Kwa nini Yusufu alienda gerezani? Ilikuwa unyanyasaji. Yule mama alitaka kumbaka, basi zoezi lake liliposhindikana akageuza, anataka kunibaka, anataka kunibaka, akaenda gerezani. Alishinda hajashinda? Gereza halitakuzuia, shimo halitakuzuia, vikwazo vitakavyoweka mbele yako havitakuzuia, lakini cha muhimu ni wewe kujilinda. Haleluya, haleluya.
Na kwa sababu umempa nafasi, anakutumikisha kama anavyotaka, anakunyanyasa kama anavyotaka. Bwana asifiwe. Tumewaombea wanawake wengi wengi sana ambao usiku kucha kazi yao ni makaburini, kuzini na majini makaburini, wamefunguliwa na leo wako makanisani, wengi wamekombolewa. Walimpa adui nafasi, na adui siku zote ukimpa nafasi anawahi kichwa, anakamata ufahamu, akikaba ubongo wako anakupeleka anakotaka, akikaba ubongo anakaba na nafsi, anakutumikisha popote anapotaka anakupeleka. Ndio sababu ni muhimu kujilinda. Namna ya tatu anayotumia shetani katika kuwanyanya, katika shughuli zake, shetani hutumia msukumo wa maamuzi mabaya. Msukumo. Unaona, unaposoma katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza, naomba tusome ya 21 mstari wa kwanza, sura ya 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi: tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Akasimama juu ya kusanyiko akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli. Kama una ile ya kwako ya Kiingereza soma mstari wa kwanza. Ya Kiingereza inasema, and Satan stood up against Israel and provoked David to number Israel. Neno provoke ni kushawishi. Neno provoke ni neno la hasira, kama vile kumchokoza au kumtia hasira.
Nasema Satan the adversary stood up against Israel and incited David to count the population of Israel.
Si unaiona hiyo? Hiyo ni nani gani hiyo kitabu version gani?
Hii hapa ni Amplified.
Unaona sasa yeye alisimama ili kumtia hasira. Kwa nini amemtia hasira? Wafilisti walikuwa wanamsumbua. Ukisoma sura ile 21 20, kulikuwa na vita vingi vimepigana, na wenye kupigana vile vita wote wana vidole 24, yale majitu ya jamii ya kina Goliath, na alikuwepo katika sura ile ndugu yake Goliath akauawa na Yoabu. Sasa Daudi alipoona kwamba kila siku wanarudi rudi, wanarudi rudi, akawahesabu Waisraeli, akatafuta sensa ili waende vitani kupigana na haya majitu. Na kwa mara nyingine amemweka Mungu pembeni kwamba tukiwa wengi, tukiangalia idadi yetu, tukaenda kupigana tutashinda. Mungu akakasirika. Kwa mara nyingine Mungu anamwambia, wakati mmemua ndugu yake Goliath mlijihesabu? Mmewaua wale wa vidole 24, mmejihesabu. Kwa nini leo mjihesabu wakati mimi niliyewashindia nipo? Biblia inasema shetani akasimama juu ya kusanyiko akamtia hasira Daudi ili ahesabu watu watoke waende vitani. Kwa maana nyingine wanataka kutumia nguvu zao. Mungu akakasirika, akawapiga watu kwa tauni, wakafa watu wengi. Msukumo wa imani, msukumo wa hasira ni kuchafua watu. Hii sasa inawakumba wanasiasa mara nyingi na watu ambao wako maofisini, inawakumba kweli kweli. Kinaundwa kikundi cha kizengwe, wahuni wanatafuta kitu ambacho kitakuchonganisha na watu au na majirani au na mke wako au na watoto wako au na mume wako. Kinatungwa, kinasambazwa, shetani anasimamia. Unachafuliwa mpaka unachafuka, mpaka kazi inaharibika, mpaka familia inaharibika, unaletewa maneno yasiyofaa ya kuchafua. Na hivi ndivyo shetani anafanya kazi. Wakati mwingine huduma zingine za wachungaji imeharibika, waimbaji wengine zimeharibika kwa kuchafuliwa. Lakini ukiwa unajilinda, huwa uchafuzi hautapata nafasi. Ukifuata kanuni za kujilinda, huwa uchafuzi hautafanya kazi.
Kuona kila siku na fulani na fulani. Vipi? Anasema fulani rafiki yangu. Na anayekwambia ni mtoto wa kiume anakuambia mtoto wa kike rafiki yake. Kila siku wako mahali, wako mahali. Fulani, vipi fulani? Anasema fulani rafiki yangu. We, acha ujinga. Hakuna urafiki wa watu wa jinsia tofauti hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Fulani rafiki yangu. Hapa tulimfukuza kijana mmoja. Kila msichana ambaye unaona kila saa wako na wasichana wasichana na wengine mko hapa. Kila saa ukimuuliza vipi bwana uko, anasema fulani rafiki yangu, fulani rafiki yangu, lakini baadaye madudu walioyafanya balaa. Sikiliza, kujilinda ni jambo la muhimu sana ili Mungu akulinde. Hivi kweli sasa hivi mnatembea wawili kila siku, alafu akatokea mtu mmoja mchafuzi na hamjafanya kitu chochote, akasema fulani na fulani nimewakuta mahali, nimewakuta gesti. Unafikiri kila siku tunakuona uko na fulani, uko na fulani, kuna mtu atakataa? Kila mtu anasema ni kweli, na mimi nawaonaga kweli, na mimi naona. Kwani wanatembea kwenye mazingira hatarishi wakiwa wenyewe. Namna ya kwanza ya kujilinda na kumdhibiti adui. Najua hapa tunamdhibiti adui. Namna ya kumdhibiti adui, uwe umeokoka sawa sawa, uwe umeokoka sawa sawa, huku ukilinda kanuni za wokovu. Haleluya, haleluya! Uwe umeokoka sawa sawa. Ikatokea jambo fulani, kwa sababu umeokoka sawa sawa, wakakutuhumu katika jambo fulani, wanasema hapana. Unashangaa mtu anakazani, anasema hapana, yule fulani ni mwovu, mimi nilimkuta mahali fulani amefanya hivi na hivi. Unashangaa watu wanasimama mpaka na mabosi wanasimama, wanasema hapana, kwa fulani hatutakubali, hapana, kwa fulani hatutakubali. Wala hawahitaji utafiti, hawafanyi utafiti kwamba hivi ni kweli au ni, yaani watu wanagoma, wanasema tunajua ameokoka na yuko vizuri, hiyo hapana. Na Mungu anaingilia kati, anasema hapana, muhuri unagongwa pamoja na kwamba unatuhumiwa. Haleluya! Unaokoka sawa sawa. Ukiokoka sawa sawa, Mungu atakulinda. Namna ya pili ya kujilinda ni kuwa mtakatifu. Kataa dhambi, kataa mazingira hatarishi, tembea katika wazi, uwe transparent. Wakati wowote wakitaka kukusoma, wakusome kama barua iliyoandikwa nje na ndani. Haleluya, haleluya. Namna ya tatu ya kujilinda ni kujazwa Roho Mtakatifu. Lazima kama umeokoka ujazwe Roho Mtakatifu. Usikubali kukaa kanisani bila kujazwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ndio shauku yangu. Na nimefundisha wiki 8 Roho Mtakatifu. Nifundisha Roho Mtakatifu wiki 8 kanisa hili. Wote mkajazwa Roho Mtakatifu. Nimechukuliwa katika mazingira mengine, Mungu akanipeleka kwenye mazingira mengine ambayo sasa ninayo. Nataka nirejee kwenye mafundisho ya ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wajazwe Roho Mtakatifu, watu wanene kwa lugha, karama za Roho Mtakatifu ije juu ya watu. Haleluya. Sikiliza, Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Muone Yesu. Yesu alikuja kuwakomboa wanadamu, na alipokuja kuwakomboa wanadamu alikaa miaka 30 bila kufanya kazi. Maana unapombatiza mtu, Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Mtoto hawezi kuamini. Mtoto, hata Yesu mwenyewe, wakati watoto walimwendea akaletewa watoto, hakuwabatiza, aliwabariki. Na Yesu mwenyewe hakubatizwa, alibarikiwa na mzee Simon. Mzee Simon akaletwa siku ya 8 akambariki, hakumbatiza. Akakaa siku miaka 30 bila kubatizwa. Lakini alipofikisha miaka 30 alienda kwa Yohana Mbatizaji, akabatizwa na Yohana Mbatizaji. Alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, ndipo alipokuwa anatoka kutoka majini, sio kwenye bakuli, sio kwenye nini, sio kwenye bakuli, kutoka wapi? Majini. Akitoka anapanda, akashuka Roho kutoka mbinguni, akamjaza Roho Mtakatifu. Alipojazwa Roho akamwongoza nyikani, akapiga siku 40, akarudi kutoka nyikani, sura ya 4 mstari wa kwanza, akaingia sinagogi la kwao pale alipozaliwa Nazareth.
Alipoingia pale kulikuwa na jamaa mmoja mwenye pepo, mkono umepooza, akaponywa siku hiyo. Na alipoponywa shida ikatokea, maana ilikuwa siku ya Sabato. Lakini kiukweli, nini point yangu? Yesu hakufanya huduma kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Hivi wewe ukiwaambia kwa nini ukisema jamani tuna maombi ya kufunga, tukafunge wote. Hivi kama maombi ya kufunga jamani, mngekuja hivi mlivyo hivi kweli mchungaji siku hiyo si atafurahije hivi mlivyo hivi? Kwa nini hamji? Una Roho Mtakatifu. Sasa bila Roho Mtakatifu naambiwa kafunge siku nzima, masaa 12, masaa 24, unaambiwa kafunge, utakuwa unaomba nini? Kutana na shetani huko, wakapigana kibabe, shetani akagaragazwa. Alipogaragazwa, Yesu akashuka akasema, akaenda kwenye sinagogi la kwao. Sasa akaanza kuhubiri. Tena akasema mstari wa 21 sura ile ya 3 Luka, akasema maneno haya leo yametimia masikioni mwenu kwa kuwa amejazwa Roho. Sasa mtu ambaye hajajazwa Roho msimlaumu. Hawezi kuomba, hawezi kufanya chochote, hawezi kushuhudia, hawezi kuhimili nyundo zinazotokana na Injili. Kwa hiyo ni vizuri ili kujilinda ujaze Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu anakupa ya kusema, anakupa namna ya kutembea, anakupa namna ya kuongea, anakupa namna ya kuhubiri. Haleluya, haleluya. Hivi uko wapi? Naambia niko Babati. Alafu mimi sio moka. Naambia niko Babati. Nasema nakuja huko. Naambia kuja kufanya nini? Nasema utaniona. Nikamwambia wewe nani? Nasema mimi ni mtu. Nikamwambia mrefu mfupi? Nasema mfupi. Ah, kumbe ulikuwepo. Nikamwambia sasa tuhojiane sawa sawa usikimbie. Akasema eh? Nikamwambia tuhojiane sawa sawa usikimbie. Ghafla akakata simu. Anatembea na wewe, anakuongoza, na hii ndio namna ya kujilinda. Nani hataki roho kama huyu? Nani hataki kujazwa roho kama huyu? Kama unataka ujazwe Roho Mtakatifu, punga mkono namna hii. Namna hii, haleluya, haleluya, haleluya. Yaani watu hao wote wanajazwa Roho Mtakatifu. Na ninajipanga. Kuna aina ya mafundisho naanza kufundisha. Soma neno la Mungu. Hii ni namna ya nne ya kujilinda. Hivi kweli mtu anayesoma neno ni rahisi kudanganya? Ni rahisi kuingia mahali pabaya? Maana kwenye Biblia utakuta watu ambao wamefanya vibaya wakamruhusu shetani jinsi walivyoangamia, na watu waliojilinda ambao hawajampa shetani nafasi jinsi walivyofaulu, unawakuta. Sasa kwa namna nyingine unajilinda kwa kupitia neno, lakini pia sio tu kusoma, lakini kutafakari neno. Bwana Yesu asifiwe.